Ya wambili havai moja. Sisi kwa ubora wa timu yetu na ukubwa wa timu yetu tunastahili kukaa nafasi ya kwanza, na leo tumerejea katika nafasi ya kwanza. Tumepungua kwa muda wa siku, yani tumekosekana kileleni kwa muda wa siku 3-4 tu, na hatimaye leo tumerejea katika kilele cha msimamo wa ligi kuu. Ushindi wa leo umetufurahisha sana kwa sababu tumepata kila kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Kwanza tulihitaji kupata ushindi ili tuweze kurejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Lakini pili, kama ni movie ama filamu, basi script ya director imekwenda vile vile ambavyo inatakiwa kuwa. Tulihitaji kupata ushindi, tumeupata. Tulitaka hii leo Ladack Chasambi afunge, amefunga. Na tulihitaji hii leo Mpanzu afunge na amefunga. Kwa hiyo kila kitu kimekwenda kadri ambavyo tulimuomba Mwenyezi Mungu. Tulihitaji Chasambi afunge hii leo ili kuwakatakata kilimi wale wote ambao walitaka kunufaika na matatizo yake. Baada ya Chasambi kujifunga dhidi ya Fountain Gate, wakaibuka watu wakataka kunufaika na changamoto ya Chasambi, wakataka kujifanya wanampenda sana Chasambi, wakataka kujifanya wanamuonea huruma, lakini kimsingi walitaka kupigisha shoti baina ya Chasambi na Simba Sports Club. Lakini sisi ni wataalamu, tukawashtukia, tukasema hii haiwezi kuingia kwenye vichwa vyetu. Chasambi atabaki kuwa Chasambi, ni mchezaji kipenzi cha wanasimba, na leo akapata nafasi akaenda kufunga goli. Kufunga kwake goli hii leo kumekwenda kuwanyamazisha mdomo wale wote ambao walikuwa wanataka kuleta chokochoko, lakini wale wote ambao waliandaa matukio kadhaa ya kumdhihaki Chasambi rasmi wamekufa kifo cha kawaida. Waliandaa keki, wameshindwa kuikata keki, wameiacha Meja Isamuhyo, wamekula wanajeshi wa JKT. Waliandaa kumchangishia fedha, mchangisha fedha amezimia, hajaamka mpaka leo baba. Na kesho asubuhi nakwenda kufuata hela ya mtoto wetu Ladack Chasambi, makao makuu ya klabu yao, naenda kutimba hapa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba goli la Chasambi limerejesha heshima kwa wanasimba na heshima ya Chasambi mwenyewe. Wale wote ambao walionekana kutaka kunufaika na Chasambi, rasmi shughuli yao imeishia hapo. Amefunga goli, sisi Simba Sports Club tunao furaha kubwa. Lakini kwa upande wa Mpanzu, tulihitaji Mpanzu afunge kwa sababu ameshafanya mengi mazuri tangu amekuja Simba. Ameasisti, amecheza vizuri, ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Kitu kimoja pekee ambacho tulikuwa tunakisubiri ni goli la Elie Mpanzu. Tumepata goli la Elie Mpanzu. Leo wana Simba tunayo furaha imekamilika. Yani furaha yetu leo imekamilika. Amefanya kila kitu Simba Sports. Tumerejea kileleni na hiyo ndo sehemu tunaostahili sisi kukaa. Tutampisha mtu kwa siku chache tu kama view once, lakini baada ya muda mnyama anarejea kwenye nafasi yake. Kwa hiyo tulimpisha, ameshindwa kuhimili baridi la pale juu kileleni, ameshindwa, afya yake mgogoro, mnyama amerejea hapo. Tutaendelea kudumu hapo dahar na dahar. Na kwanza wamekuja wengi sana. Ni jambo la kufurahia. Wakati nazungumza juzi kuhusiana na mchezo huu, nikawaambia tunapokwenda mikoani, mashabiki wa mikoani wanakuja wengi sana uwanjani. Sasa tunapokuwa nyumbani kwetu Benjamin KMC, mashabiki wanakuwa chache. Kwa hiyo nikaomba mashabiki waje wengi uwanjani ili tupate ile feeling ya sisi kuwa nyumbani. Na kweli mashabiki wamekuja kwa wingi uwanjani hii leo na pasina shaka wamefurahia kile ambacho kimetokea. Lakini nimependa jumbe ambazo walizibeba baadhi ya mashabiki wetu. Iko jumbe ya appreciation kwa kocha Fadlu, wakimtambua kwamba wewe ni kocha bora na tunakupenda. Lakini vile vile uko ujumbe wa kumtia moyo Chasambi. Kwa hiyo nimependa huu ushirikiano baina ya mashabiki na wachezaji wake. Baya Ubwela unatengeneza mapenzi baina ya taasisi hizi mbili, kwa maana wachezaji na mashabiki. Mechi ya leo kusema kweli Tunao furaha kubwa sana. Mchezo ujao ni tarehe 15 dhidi ya Dodoma Jiji, na kila mmoja amesikia changamoto ambayo amepata wenzetu wa DFC wakati wanakuja huku Dar es Salaam. Tunasubiri mamlaka husika kwa maana bodi ya ligi watupe mwongozo kama mchezo utakuwepo ama wanapewa muda Dodoma Jiji kwa ajili ya kujiuguza. Ajali walioipata sio ajali ndogo hata kidogo, wanahitaji kupata muda wa kukaa sawa sawa. Nasubiri mamlaka zituambie kama mechi ipo, maana yake kesho Jumatano tunarejea katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuanza maandalizi.